Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junnah. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye muhadhara wetu wa leo tutatembea kwenye inwani ijue elimu ya sharia yako. Tumechagua mada ijue elimu ya sharia yako ili iwe ndiyo chombo pekee cha kuondosha matatizo. Hakuna cha kuondosha matatizo katika safari ya uhai wetu isipokuwa kwa elimu ya sharia. Bila elimu ya sharia, namna tutakavyojaribu kuyaondosha matatizo hayaondoki. Kwa hivyo, zuia yote tulio nao, balaa zote tulizo nao, matatizo yote tulio nao, mivutano yote tulio nao, chuki zote tulizo nazo, hasadi zote tulizo nazo, bughdha zote tulizo nazo, qalaq nafsia zote tulizo nazo, hiqdi, dhiqi zote, dawa yake ni kusoma elimu ya sharia. Kisha kuijua elimu ya sharia uitumie kama sheria itakiwavyo. Sitokuwa na sherehe kwenye bahthi hii niliyoifanya, isipokuwa nitajaribu kufuata andiko baada ya andiko ili nimuombe Mungu taufiki tusimame pale nilipokusudia kusimama kwenye muhadhara huu, kwa sababu nikitoka kwa sherehe nyingi, muhadhara nitaukata kipande na nitautoa utamu wake, kwa sababu muhadhara wenyewe nimeusuka kwa anasiri nne. Anasirul mawdhu kwenye ijue elimu ya sharia yako. Awalan, ahamiyatu ilmi shar'i, mpaka tuguse fiqhul ilmi shar'i, mpaka tuguse aqsamul ilmi shar'i, mpaka tuguse tahaddiyatul masirati ta'limia. Tukisema ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu sana wa elimu ya sharia. Fiqhul ilmi shar'i, fiqhi ya ilmu ya sharia. Aqsamul ilmi shar'i, vigawanyo vya ilmu ya sharia. Tahaddiyatul masirati ta'limia, challenge zile ambazo zazuia mwendo kufikia elimu ya sharia moja, ama challenge ambazo zapatikana katika mwendo wa taalimu. Taalimi zetu sisi, masomo yetu ya sharia, marakizi zetu tunazosomesha sharia, pana tahadiyati gani, pana challenge gani mpaka ikawa vizuizi, mambo ni nusu nusu, si kamili kamili.
Moja, ahamiyatu ilmi shar. Yaqulu Allahu azza wa jalla, asema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Asemaje? Kwa kumwamrisha Mtume Muhammad, qul, sema, sema, kuwaambia. Kusema Mtume ni kuwaambia umma wake, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, waambie walingana wenye kujua na wasiokajui? 9 Suratul Rum. Kisha aya Mwenyezi Mungu aifunga, innama yatadhakkaru ulul albab, hakika si jambo lingine, wanaokumbuka wenye akili. Wasokuwa na akili au wanao akili za kurambishwa rambishwa kikwetu, basi hawawezi kutofautisha wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Innama yatadhakkaru ulul albab. Haya ni maneno ya uhakika ya Mungu wa kweli, kwa kuwa abadan hawalingani wasomi na wasiokuwa wasomi, na lazima wasiokuwa wasomi wajielewe kwamba kuwa si wasomi, na lazima msomi ajielewe kwamba kuwa ni msomi. La kusikitisha, msomi kuwa ni msomi kisha akavutwa na jahili. Msomi ni msomi akaongozwa na jahili, kama mwenye macho aongozwe na kipofu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hadha al-istifham bimaana nafi. Ulama wasema istifham hii kwa maana ya nafi, maana ya kukataa. Itakuwa maana aya la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wenye kujua na wasiokujua. Ulama wasema wayuradu bidhalika alilmu shar'i, hukusudiwa kwa hilo elimu ya sharia. Kwenye elimu ya sharia msomi na asiyekuwa msomi hawalingani, japo kuwa wasiokuwa wasomi wataka kuchukua nafasi ya wasomi, na wasomi wasijipe kauli mbele ya wasiokuwa wasomi. Mungu katofautisha. Tayib. Wakad dhakara Allahu ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu ametaja Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anna asbaba raf'i al-insani, kwamba sababu za kumuinua mwanadamu, mwanadamu huinuka kwa sababu gani na gani? Sikiza vizuri sana. Huwa al-imanu wal-ilmu, ni imani na elimu. Vitu viwili hivi, imani ya mtu kumwamini Mola wake na elimu aliyoisoma, ni vitu viwili hivi ambavyo humuinua mwanadamu. 11 Suratul Mujadala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, huwainua vyeo, huwainua daraja wale waliokuwa na imani, walioamini miongoni mwenu. Moja, imani ya muinua mtu. Mbili, walladhina utul ilma darajat, na wale waliopewa elimu Mungu huwainua daraja. Aliinuliwa na Mungu aweza kumshusha? Waweza ukamwangusha? Abadan. Aliinuliwa na Mungu haangushwi na mwanadamu, ni mwenye kuinuliwa tu ajielewe kwamba hiki ni cheo nimepewa na Mungu, hawezi kunipokonya cheo hiki mwanadamu. Lakini ukitojielewa, mjinga atakupanda juu ya kichwa, ajifanye yeye ndiye msomi, wewe Ukejelike, udharaulike katika safari ya maisha. Mawili tu ndio yanayomuinua mwanadamu, na ikiwa mawili haya yanayomuinua mwanadamu ni Mungu anayemuinua, basi angalia ile ramani ya Mungu, mambo yaishi. Twende. Yaqulu Abul Aswad ad-Duali, Abul Aswad ad-Duali asema laysa shay'un a'azza min al-ilm. Tuligusa hii katika muhadhara wa jana, lakini huu ni muhadhara mwingine. Hakuna kitu chenye ezi sana kama elimu. Kwa nini? Almuluku hukamun ala nnas, wafalme ni mahakimu hukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluk, na maulama ndio wanaowahukumu wafalme. Wafalme watawala wafaa kupewa ramani na wasomi, na wao watoe ramani kuwapa watu. Qala alulama, ulama wasema, man taallama alqur'ana, intabih, man taallama alqur'ana watafsira, yoyote mwenye kusoma Qur'ani na tafsiri, adhumat qimatuhu, kima chake huwa juu, cheo chake huwa juu. Mwenye kusoma Qur'ani akasoma na tafsiri, hapa japokuwa haikuchiwa hivi, tagusa kidogo tu. Mwenye kuisoma Qur'an akahifadhi Qur'an akaisoma na tafsiri ya Qur'ani, adhumat qimatuhu, kima chake huwa juu. Lakini ajabu kwetu, sisemi kwenu, kwetu walioisoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani, kampeni zao kubwa wanafunzi wasisome taalimi, kwa kusema kwa ngumu, tasomaje hifadhi ya Qur'ani na hapo hapo uwe husoma, tasomaje hifadhi, tahifadhi vipi na hapo hapo asoma taalimu. Kampeni moja feki kweli kweli. Alohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitabu cha tarbia, akisoma ulumu sharia, Allahu akbar, huwa maridadi kweli kweli. Sitaki kueleza kwa urefu, nimewaaga. Ukisikia Sheikh Shuraim ni hafidhi wa kimataifa na ni doktori wa sharia. Ukisikia Sheikh Abdurrahman Sudais ni hafidhi, si wa kubahatisha, na ana cheti cha elimu ya sharia, doktor. Ukisikia Doktor Mahir ni hafidhu kitabillah, na hapo hapo wana elimu ya sharia, isipokuwa mahafidhi wetu wa Kenya na wa pengineko, isipokuwa mahafidhi wetu wa Kenya na pengineko. Hatuwezi kusita kwa neno ukweli. Ati mtu akihifadhi kitabu cha Mungu, ukimwambia ingia katika elimu ya sharia, kitabu cha Mungu kizito, ukiweza kubeba kizito yote atakuwa mepesi. Kwa hivyo atanihifadhi tu, sitaki elimu ya sharia. Ukisimamishwa kwenye aya, tupe sherehe kidogo ya hii aya uliohifadhi, unakusi huna kasikasi. Twendeni. Waman nadhara fil fiqh, mwenye kutazama fikihi, nabula qadruhu, cheo chake huwa bora. Na Ibn Uthaymeen husema kathura alulama wa qalla alfuqaha, wamekuwa wengi wanavyoni, ni wachache mafakihi. Kweli mwanachuoni faqihu dunia hivi sasa, wasemaje wanavyoni? Ainukao mwanachuoni, ainukao wataka kutoa fatwa na wastahiki wa fatwa, fikihi hakuna, fikihi hakuna. Wanavyoni wengi, mafakihi kidogo sana. Waman nadhara fil hadithi, mwenye kutazama hadithi, qawiyat hujjatuhu, hoja yake zinakuwa na nguvu, kwa sababu akidai jambo takupa nasi ya Qur'ani, akwambia na Mtume kasema kadhaa. Si masala kwamba kwa mbona wafanya hivi, Kuna ubaya gani? Hii si dini. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Dalili ya jambo kufaa ama kutofaa. Mbona wafanya hivi? Nafanya hivi, Mungu masema hivi. Nafanya hivi, Mtume kasema hivi. Alilmu qala Allahu qala rasuluhu. Wa man nadhara fi lugha, na mwenye kuitazama lugha ya Kiarabu, raqa tab'uhu, tabia yake huwa nyepesi, huwa laini, mwenye kuitazama lugha ya Kiarabu. Wa man nadhara fi lhisab, na mwenye kutazama somo la hisabu, jazala ra'yuhu, fikra yake huwa nzito, kwa sababu somo la hisabu la kusaidia wewe mtoto wa Kiislamu kuwa msaidizi katika society, kuleta hisabu za wirathi, ambapo kwenye wirathi wanapokonyana mali watu wengi sana, wastahiki wakakosa, wasiostahiki wakatajirika. Yote matatizo haya yanaondoka kwa elimu ya sharia. Sikiliza vizuri. Haya, atuhitimishia wanavyoni kusema waman lam yasun nafsahu, asoihifadhi nafsi yake, asoiheshimu nafsi yake, ya salam, lam yanfa'uhu ilmuhu, elimu yake haitomfaa. Wewe una elimu, iheshimu nafsi yako. Ukijiheshimu nafsi yako, watu watakuheshimu automatic. Usipoiheshimu nafsi yako, hata elimu yako ulionao haitakufaa, kwa sababu hutoweza kumzuia mtu kukukosea adabu ikiwa wewe hukujiwekea adabu. Qala ba'dhu al-udaba, baadhi ya udaba wanasema, isma tamam, kullu izzin la yuwattiduhu ilmun madalla, kila elimu ambayo haitathibitisha, kullu izzin, kila ezi, kila nguvu, la yuwattiduhu ilmun, ambao haikuthibitishwa na elimu, madalla, ni udhila tu. Yani hata ukawa na power namna gani, lakini power zako zikawa hazikukitwa na kuthibitika kwa kielimu, ni udhila tu. Sikia maneno, wa kullu ilmin, na kila elimu, la yuayiduhu aqlu, isiyotiliwa nguvu na akili, madhalla, ni udhila. Waweza ukawa na elimu lakini ikawa akili haitumiki kwenye elimu, ni udhila vile vile. Maneno mazito kweli kweli ya wanavyuoni. Ezi power ziwe zimekitwa kwa elimu, elimu iwe yatumika na akili, akili yafanya kazi kwenye elimu ulionayo. Lakini ezi isokuwa na thabati ya elimu ni udhila. Elimu isiyotiliwa nguvu na akili ni udhila vile vile. Yaqulu Muadh radiyallahu anhu, Muadh asema radiyallahu anhu, ta'allamu al-ilma, jifundisheni elimu, fa inna ta'allumahu lillahi khashya, kujifundisha elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi ni hofu, na ukitaka sema ni unyenyekevu. Soma pia kwa ajili ya Mungu, usisome kwa fahari, kwa sum'a, kwa ria, kwa asbab nyinginezo zozote zisizokuwa sababu za kimungu. Wa talabahu lillahi ibada, na mtu kuitafuta elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Sikia vizuri sana. Wa mudhakaratahu tasbihun, kutwalii elimu vile hufungua vitabu watwalii ni tasbihi, walipo wafanya tasbihi. Walbahtha anhu jihadun, kukaa katika maktaba saa zote ni research, hakuna mambo ya kubahatisha. Mambo ya kubahatisha kule kwetu naweza kuambia hivi, hakuna ruhusa kuficha ukweli. Kwetu khatibu iwaja kuhutubu Ijumaa, mimbar watu kipanda saa 6:20 kama kwangu, wengine upanda saa 6:30. Wamuona khatibu yuaruka barabara kama msikiti, kuruka barabara hapa sikuingia msikiti kabisa.
Saa 6:30 baada ya dakika 5 kwenda ni kupanda, haangalii gari itokako, ameshika mobile hutafuta khutba. Ndipo ukaona kwamba hata mitandao yenyewe imewalaza wengi katika wasomi kiuvivu. Sikumkusudia mtu, sikumkejeli mtu, ni mambo yako, twajiumiza sisi wenyewe kiusomi. Tayeb. Walbahtha anhu jihadun, research, kuiresearch elimu ni jihadi. Jihadi si panga tuna bunduki kishindo kichende miji. Research zako kwenye maktaba, uko kwenye library, wafanya buhuth ilmia, hiyo ni jihadi, tena jihadi kubwa sana kabisa. Umeukaza moyo wako kwa maresearch, ndio jihadi hiyo. Maana nikikwambia hiyo si jihadi, jihadi ni ushike upanga. Uweza ukashika upanga ukawa wewe ni mpumbavu wa kupigwa kilemba ukahutubia upumbavu. Mambo yote hataka usomi, mambo yote hataka elimu, na lililoasisishwa kwa usiokuwa usomi halipigi hatua mbili wala hatua tatu. Kumbukeni tulipotoka, tusiyaregelea yaliyopita. Lolote ukilisuka kielimu halianguki akipenda Mwenyezi Mungu, lakini lolote wataka kufanya huna elimu haliendi hatua mbili. Na sisi Waislamu tuna kaida huangalia shubiri mbili hivi, moja mbili, tukaangalia hapa. Asiyekuwa Muislamu huangalia hekari milioni 1 kule ndipo anapotazama, ashapiga mahesabu ya miaka 20. Wewe umepiga hesabu ya 12 ya leo mpaka 12 ya kesho asubuhi. Ndipo tukawa hatusongi pahala popote. Yenye kutukomboa na udhila huu ni elimu ya sharia. Wa ta'limahu man la ya'lamu, kulifundisha elimu kwa asiyejua. Ta'limahu man la ya'lamu sadaqa, ni sadaka. Hivi watoto wetu, mashehe wetu hawa, sadaka kubwa wanaoifanya wakisomesha, na wenye kusomeshwa wakubali kuipokea, ndio sadaka. Tayib. Wa badlahu li ahlihi qurba, kuitoa elimu kwa watu wake ni ukuruba, mtu kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wahb ibn Munabbah asema yatashaabu min alilmi sharafu, huenea sharafu kwa elimu, yani elimu hueneza sharafu ya mtu. Wa in kana sahibuhu dania, hata yule mwenye elimu ikiwa dhalili, lakini kwa elimu sharafu huenea kwake. Wal izz, na iz, nguvu. Wa in kana mahina, hata kama yule mwenye elimu ni hakira, ni mwenye kudharaulika. Wal qurb, na ukuruba, hufanya na ukuruba. Wa in kana qasiya, hata kama ule mtu ni wa mbali. Nitapiga mfano tu, mimi nimetoka ntokapo, niko wapi? Tanzania, kwetu Kenya mbali, lakini angalia kwa kichache, sijihisabu katika hao, kwa kichache angalia, nimekuwa na ukuruba na ndugu zangu, na mimi natoka mbali, kwa sababu ya kichache cho cha elimu alichokuruzuku Mungu na alichokuruzuku wewe Mungu. Walghina, na kujitosha, mtu kuwa tajiri, na si utajiri wa pesa, utajiri wa nafsi, kwa sababu utajiri wa pesa haukuhesabiwa ni utajiri. Utajiri wa mtu ni utajiri wa nafsi, kwa sababu waweza ukawa na pesa usiweze kuifunga nafsi yako kutoa hata ndururu moja kwa aliyekupa pesa, lakini waweza ukawa huna chochote, lakini hamu yako ya kumtumikia Mungu, Mungu akakulipa kama ulipotoa. Ndivyo sivyo? Na mtihani mkubwa sana ulioko katika ulimwengu wa Kiislamu uko kwenye kutoa. Hakuna mtu kusema nami Hachangia kivyangu kwa ajili ya Mungu wangu. Kule kwetu thani ikijamu tatefuta fulani, sintaji jina lake, na hata kama mimi sijitaji tena, tutakujia kwa kifua mbele, huoni feni imesimama, huoni ile taa kule imezima. Naeswali peke yangu mimi katika msikiti, huu mwangaza wanipiga peke yangu nione pa kusujudu, haukupigi na wewe. Kila mmoja lazima achangie kwa ajili ya Mungu wake. Mumenielewa vizuri sana? Twende. Wanablu wa in kana haqiran, mwenye elimu Mungu humpa dhakaa, werevu japokuwa ni mtwevu. Walmahabatu, na humpa utisho, wa in kana wadhi'a, hata kima dhaifu. Angalia mwenye elimu aweza kupita sokoni watu wakausema baba baba, kila mtu toa fatwa yake, kila ukipita tu wewe mwenye chuoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kimya, mada imekatika. Na pengine wote asha, vipi hali, mbona wapita taimu hapa? Hapana, wamejamu kwa sababu lile wanalolisema lina mwenyewe, wao si wenyewe. Hii ndio fadhila ya elimu ambayo leo sisi tuidharau sana, hatutaki kusoma. Kila inukae ashasoma toka kwenye tumbo la mamake kwa kipindi cha miaka 9, miezi 9. Siku akizaliwa huwa ni doktori katika sharia. Tumekwisha kifungu namba 1, fiqhul ilmi shar'i. Kifungu namba 2, fiqhi ya elimu ya sharia. Fiqhul ilmi shar'i khamsatu anwa. Fikihi ya elimu ya sharia ni sampuli tano. Intabi. Moja, kuna elimu inaitwa hivi, ilmun huwa hayatu dini wa asluhu, elimu ambao ndio uhai wa dini na msingi wake. Ni elimu gani hiyo? Wa huwa ilmu tauhid, ni elimu ya tauhid. Sikiliza sana. La kwanza, elimu ambao ni uhai wa dini na ni msingi wa dini, nayo ni elimu ya tauhid. Namba 2, ilmun, pana na elimu huwa ghadhau dini, ni chakula cha dini. Ni elimu gani hiyo ambayo ni chakula cha dini? Wa huwa ilmu limani wa dhikri, ni elimu ya imani na dhikri. Unamsabihi Mungu, unamdhukuru Mwenyezi Mungu na imani yako komaa. Hiyo inaitwa elimu ya chakula cha dini. Walwadhi watafakkuri fil ayati alkauniya, kufikiri alama hizi za ulimwengu. Wal ayati alquraniya, na aya za Qur'ani. Hii inaitwa elimu ambayo ni chakula cha dini. Number 3, ilmun huwa dawau din, pana na elimu ambayo ni dawa ya dini. Wa huwa ilmu almasaili shar'iyya, ni elimu ya masala ya kisheria. Wal fatwa, na fatwa. Hii inaitwa elimu ambayo ni dawa ya dini. Number 4, ilmun huwa dau din, pana elimu ambayo ni ugonjwa wa dini. Wa huwa kullu qawlin ala Allahi bila ilm, ni kila neno kunena juu ya Mungu bila ujuzi. Hii huitwa elimu ambayo ni ugonjwa wa dini. Useme kuhusu Mungu bighairi ilmi, bila elimu. Number 5, wa ilmun huwa halaku din wa ahlihi, pana na elimu ambao ni maangamivu ya dini, kuangamia kwa dini na watu wa dini. Wa huwa ilmu sihri, nao ni elimu ya uchawi. Walkahana, na ukuhani. Walbidai, na bid'a. Walfawahishi, na uchafu. Wanahwiha, na mengineyo. Hii inaitwa fiqhul ilmi shar'i. Tumesema sampuli tano, tazirudia tena mbio mbio kwa sababu zina umuhimu. Ilmun huwa hayatu dini wa aslu, elimu ambao ni uhai wa dini na msingi wake. Wa huwa ilmu tauhid, ni elimu ya Tauhid. Ilmun huwa ghadha'u ddin, elimu ambayo ni chakula cha dini. Wa huwa ilmu al-imani wa dhikr, ni elimu ya imani na kumtaja Mwenyezi Mungu na mauidha, kufikiria aya za ulimwengu na aya za Qur'an. Ilmun huwa dawa'u ddin, elimu ambayo ni dawa ya dini. Wa huwa ilmu al-masaili shar'iyya, ni ilmu ya masala ya kisheria, wal fatwa, na fatwa. Ilmun huwa da'u ddin, elimu ambayo ni ugonjwa wa dini. Wa huwa kullu qawlin ala Allah bila ilm, ni kila kunena juu ya Mungu bila elimu. Ilmun huwa halaku dini wa ahli, elimu ambayo ni kuangamia kwa dini na watu wake. Wa huwa ilmu sihr, elimu ya sihr, wal kahanati wal bid'i wal fawahishi wa nahwiha. Kifungu namba 3, aqsamul ilmi shar'i, vigawanyo vya elimu ya sheria. Wa huwa thalathatu aqsam, ni vigawanyo vitatu. Alilmu billahi, elimu kwanza ya kumjua Mungu, mjue unayemwabudu. Wa asmaihi, na majina yake. Wa sifatihi, na sifa zake. Wa af'alihi, na matendo yake. Wa aktharu ayati alquran, nyingi katika aya za Qur'ani, fi takriri hadha an-naw'i, ziko kwenye kukariri sampuli hii, elimu ya kumjua Mungu, majina yake, sifa zake na matendo yake. Namba 2, alilmu bima akhbara Allahu bihi, elimu wa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameelezea. Mimma kana min al-umuri al-madhiya, katika yale yaliyokuwa katika mambo yaliyopita. Wama yakunu min al-umuri al-mustaqbala, na yatakayokuwa katika mambo yatakayokuja. Wama huwa kainun min al-umuri al-hadira, na yaliyofichika katika mambo ambayo tunayo. Wa fi mithli hadha, na kwa mfano huu, anzala Allahu ayati al-khalq wa qasasa al-anbiya, kateremsha Mwenyezi Mungu aya za kuhusu makhluk, khalq au pia umbile la kuumba. Wa qasasa al-anbiya ma'a umamihim, na visa vya manabii na umma wao. Wa ayati al-wa'di, aya zinazozungumza ahadi. Wal wa'idi, na onyo. Wa sifata al-jannati wan nar, na kuzungumza sifa za pepo na moto. Namba 3, al-ilmu bima amara Allah, elimu kujua yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu min amali alqulub, katika mambo ambayo ni ya nyoyo yote atakikana ajue. Kal iman, kama ujue imani, usome imani. Wal yaqin, yakini kinyume na shaka. Watawakkuli, kutegemea, kwa sababu kuna watu hutegemea vingi, wanahuhina mfano wake. Wa min a'mali jawarih, pia katika yale matendo ya viungo uyajue, kama ibadati, kama ibada, kisha tusome fiqh al-ibada. Wa taati al-qawliya wal-fi'liya, na utiifu wa kimatendo na kimaneno. Pana utiifu kupitia kwa maneno ya mtu, kwambia huyu amezungumza maneno ya twaa. Pana na maasia ya kupitia kwa maneno, huyu amezungumza maneno ya maasia. Pana twaa ya kupitia kwa vitendo, huyu vitendo vyake ni vitendo vya kumtii Mungu. Pana na vitendo ambavyo maasia, vitendo hivi ni vitendo vya kumwasi Mwenyezi Mungu. Tumemaliza namba 3. Kifungu namba 4, tahaddiyatul masirati ta'limia, challenge zile ambazo za masiratu ta'limia, mwendo huu wa taalimu. Kwa maana taalimi zetu zina challenge gani? Nafikiri hiki kitakuwa ndicho kifungu za mada ambazo mmezihadithia, ambazo nimezifupisha sherehe ili tukome tutakapokoma. Sikiliza sana kifungu namba 4. Asbaha tariqul ilmi wat ta'lim, imekuwa barabara ya elimu na barabara ya taalim, Elimu kusoma na kusomesha. Fiha ma fiha, kwenye haya, kwenye hizi barabara za kusoma ama kusomesha, yamo yaliyomo, min tahaddiyati, kutokamana na challenge, wa suubati, na mambo mazito, wa mawani'i, na vizuizi, wa awaiq, atfu tafsir, almawani'u wal awaiq bimaana wahid. Zote hizi tuwajihu man yaslukuha, zamwelekea yule mwenye kufuata barabara ya kusoma ama kusomesha. Wayataamalu maaha, anafanya muamala na mambo kama haya. Twende wa awwalu mushkilatin, mushkili wa kwanza ninayoyazungumza yanifaa mimi ninayezungumza na yanamfaa kila mwenye kusikiliza. Ni maandiko tumeyanukuu na tunayatafsiri. Tumefahamiana? Naweza kusema sijasiri kusema maneno yangu niliyoyaandika, ni maneno niliyoyanukuu na uaminifu wa kielimu nitegemezee mwenyewe lake. Si aliyenena ni mtu mbali, wewe ukajifanya kwamba kuwa mimi niliyopanga haya, abadan. Wa awwalu mushkilatin, mushkili wa kwanza, tuwajihuna fi hadha tariq, uliotuelekea katika barabara hii ya usomi, adamu raghabati fi ilmi shar'i, ni kutokuwa na raghaba watu katika elimu ya sharia. Leo Waislamu hawana raghaba katika elimu ya sharia, isipokuwa alorehemewa na Mola wake, lakini raghaba, bidii ziko katika sekula. Wala hatukusema kwamba kuwa ni haramu kusoma hayo. Twaliambiwa ni haramu na watu wale, lakini kisha kukapambazuka, tukaambia kumepambazuka, tumeamka. Kwa hivyo yote ni halali na zote ni lugha na zote ni elimu za Mungu, lakini kila kwenye jambo kuna lenye uafdhalia. Kwenye lugha zote ni lugha za Mungu, wafaa kuifundisha, lakini lugha ambayo ni bora ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'an. Taallamu al-arabiyya, jifundisheni Kiarabu, waallimuha nnas, kisha muwafundishe na watu. Fa innaha lisanu Allahi azza wa jalla yawm al-qiyama, kwani lugha ya Kiarabu ndio lugha atakayoitumia Mungu kesho yaumul qiyama. Hapa tusasema lugha ya Kiarabu ubora wake ni huu, lakini hatukukejeli lugha nyingine. Lugha zote zataka zisome, lakini leo tuadharau. Tayib, watatafakamu almushkila, na mushkili huwa mkubwa zaidi, taqidan lidaraja, kwenye kifungo cha daraja, antasila aqabatun min aqabati tahaddi, kufika kizuizi katika vizuizi vya challenge hii, intawaqafat ma adami raghaba, vikisimama na kukosekana raghaba na bidii, fi ta'limi, katika kufundisha, min qibali asatidhati wal muallimin, kwa upande wa maustadhi na walimu. Kwa maana mambo huzidi kuharibika raghaba zikikosekana kupitia kwa mashehe, kupitia kwa maustadhi, kupitia kwa walimu. Kwa hiyo hawana bidii imma ya kusoma wao ama bidii ya kusomesha. Sikiliza vipi. Wa min atahaddiyat, na katika challenge nyingine, adamul amanati alilmiya, ni kukosekana uaminifu wa kielimu. Sikia vizuri sana. Challenge nyingine ambazo zakabili taalimi zetu, adamul amanati alilmiya, ni kukosekana uaminifu wa kielimu. Subhana ma anna al-amanata al-ilmiya, pamoja na kuwa uaminifu wa kielimu juz'un min al-amanati al-aqliya, ni sehemu katika uaminifu wa kiakili. Juz'un min al-amanati al-qalbiyya, ni sehemu katika uaminifu wa moyo. Allati yu'linu al-Qur'an, ambao Qur'ani watangaza, Tabiyataha al-kubra, kifuaji chake kikubwa. Wa mas'uliyatul insan, na ni mas'uli ya mwanadamu. Min mithli qawlihi ta'ala. Kabla kuitafsiri aya, kukosekana uaminifu wa kielimu. Mwalimu mpaka awe mwaminifu sio mchezo, na tarbini za mbinguni zinawapiga mashehe wote wanaosomesha kama misikitini ama kwenye madarasa na walimu wote. Kwa nini nimesema hivi? Mimi mwalimu nasomesha kwenye markaz. Kwenye markaz tosomesha mabanati, mabanati tena wa kuvutia, wazuri wazuri, na waweza ukantazama binti ya mtu umepewa ni amana, nawe si mwaminifu, ukantazama ule binti kwa ukosefu wa haya, na yapo na tumeashika na kuharibisha. Mwalimu akamwambia mwanafunzi mkubwa fulani kwa kwenye klasi moja na wewe. Akitoka akaenda akamwambia mwalimu mwenzake, namuona ule binti kwa smart hata kuishira bibi yangu. Wewe ni mtu wa kukubalika kupewa jukumu? Wewe upewe jukumu watu wakuletee banati wao, mara hapo hapo wataka kuchagua mathna, hapo watafuta mathna, wapiga tarbini kwenye banati. Hata huna akili waweza kutoa hoja. Kwani mbaya mtu kuoa wa pili? Ni nzuri mno mtu kuoa wa pili, lakini hili ambalo ni zuri twalifanya kwa njia ambazo si nzuri. Sijui kama nielewa hapo. Niwape taarifa, kule kwetu maduati wengi wanihesabu mimi ni mmoja katika wahawafu wanaogopa sijaoa mke wa pili, na hawajalijua, hawajachunguza, hawajafanya tabayun, hawajafanya tahaquq wa taakud. Hofu, kelele nyingi, ajifanya mkali, bibi yake mmoja. Dhambi chukua na bibi mmoja. Mimi nafikiri pengine utasema jambo nikosijibu na niwe na hatia kwa Mungu, lakini naomba angalie, azungumza, ajifanya mtu wa suna, na mpaka sasa bibi yake ni mmoja, haina dhambi. Hebu nipe research zako za kielimu, mimi nikiwa na bibi mmoja huwa nimefanya makosa. Lakini mimi nasema, yani sisi tusema hivi, nsawa mpaka upige wanne, siwezi kupinga nasi, lakini percentage kubwa, na hii nasema challenge, hata mimi challenge kwa yoyote, percentage kubwa wenye mathna, wenye thulatha, wenye rubaa, ni jambo zuri walilolifanya kwa njia zisizokuwa mzuri. Kosa ni hapo tu. Ukitia wa pili una right ya kumwata wa kwanza. We mathna, mbona ukitia wa pili umemwata wa kwanza, umekwenda pale pale kwenye number 1? Ni mengi jamaa hutaka kunijadili, lakini na mimi sisinzi, sikulala. Sawa sawa, lifanye kwa njia za sawa, sio jambo sawa ikawa ni ukele umeingia katika ulimwengu. Wanawake wengi mathna wa thulatha wa rubaa is right, ni sawa, lakini sawa lifanywe kwa njia za sawa, silo la sawa lifanywe kwa njia zisizokuwa za sawa. Sasa umpate mwalimu, una bibi yake mmoja ataka mathna, huja kutafuta mathna katika markazi yangu, simwambii kwamba kwa sawa si sawa, tena takufukuza kwa ufagio. Mbona utakuja vipi kuchagua mrembo katika tahfidh? Hajamaliza juzu 30, wataka kuntia kwenye bahari ya mathna.
Sawa hiyo? Untoe mwanafunzi kwenye dira za kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, unchie kwenye bahari za mapenzi na mahaba. Hujampiga ndoa, ukimrudisha kwenye juzu ya kwanza, mtupu, hana chochote. Tusendeni hivyo, tusendeni hivyo. Kuna mengi, lakini inshallah ni hii Mungu katujalia siku kuwa kidogo, lakini ziko siku tutakuja kupambana tena, tuje tuisuke milango ya nikaha tena. Mimi nitachagua milango gani? Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Tena wanahabari wetu na mashehe wetu hawa wote watoe matangazo, kila mwenye wake wawili watatu wanne asilikose hilo darasa, kwa sababu uwanja wa kuuliza utakuwa ni wao, ni kwao, ili pasahihishwe panapostahiki kusahihishwa, paachwe meli itembee pahala ambapo sawa kutembea. Mwanamke asidhulumike kwa kuchiliwa wa pili, na wanne wapate uadilifu kwa wote kuwa na mume mmoja, ili kila atake kuona akupe mkono. Very good. Wewe ni rubani, hatujui rubani wako uliusomea wapi. Wanne hakuchecheka hata mmoja, mashallah, mpaka faradhi ikimfikia mwanamume huu, bibi zake wanne ndio waliotawala kumuosha. Hao ndio wajua fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Lakini ukinchia watatu una minus mmoja, ikabaki wawili, ukaplasi mmoja watatu, ukamainasi mwingine, yani ikawa daima dawama, nyaka ngia nyaka toka, hugongi nne wewe tu, 3 2 3 3 2 3 4 3 2. La sawa tunalolifanya kwa njia za sawa, ama sawa tunalolifanya kwa njia zisizokuwa za sawa, yatakuja siku yake. Ndugu zangu katika imani, mashehe, walimu, wanavyoni, sisi tumepewa majukumu na wazazi. Litukue jukumu kwa uaminifu wa kielimu. Isifikie mara mtoto tu una juzu 25, mara umwambia mamake sitaki tena kwenda tahfidhi. Kwa nini? Sitaki tu, takwali tu mimi mwenyewe hapa. Kumbe kuna mwehu amenchambalia chambalia mpaka amentoa kwenye dira. Sijui kama mmenielewa. Sichukani, sikukusudia hivyo, ni mambo pana, mishikili mingi, lakini bado kumefungwa moto kwenye mishikili, huangaliwa usawa tu wa watu kuoa. Ziache hizi mali. Yenye kutukomboa na utumwa huu na makosa haya ni nini? Elimu ya sharia. Hii elimu ya sharia ndio itakukomboa. Hebu tumalizeni jamani. Tayib, lazima uhisi masul. Mwenyezi Mungu asema katika 36 Suratul Isra, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kwa usichokuwa na ujuzi nacho. Kitu huna ujuzi nacho, nyamaza. Kwa nini? Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Masikizi yako, kuona kwako, moyo. Kwa inna as-sam'a, hakika masikizi, wal basara, na maono, macho, wal fuada, na moyo, zote zitaulizwa siku ya Kiyama. Ma la ta'rifuhu qul la a'rifu, ma la tadri qul la adri. Wazi? Nilisema kwenye muhadhara wa jana kama sikukosea, yaqulu al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, la yastahyi al-insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Al-ilmu thalathun, elimu tatu tu. Qalahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi al-Qayyim A'lamul Muwaqqi'in. Kitabun natiqun, ni kitabu Qur'ani kitemka, ndilo elimu. Wasunnatu madhiya, sunna ikipicha kwenye jambo. Elimu nyingine ni kusema la adri. Ukisema la adri, Allah sema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ndugu zangu katika imani, wa min majalatiha, na katika nafasi zake hizi tunazozizungumza ya mtu kutokuwa na uaminifu, asema adamul khawdi fi shay'in, ni mtu kutokuingilia kusema kitu illa biilmin wa maarifa, isipokuwa kwa elimu na maarifa. Usiingilie kusema lolote huna elimu wala huna maarifa. Wa adamu isdari al-ahkam al-amma, kuwata kutoa hukumu zote kwa watu wote na huna elimu. Warujuu an al-ijtihadat al-khati'a, na kurudi katika jitihada za makosa ili uthibitishe tu kwa watu. Tuvumilie tumalize. Wa min at-tahaddiyat al-muttasila bil masirati al-ilmiyya, katika challenge zenye kuungamana na mwendo huu wa elimu, adamul amali bil ilmi, ni kuwata kulitendea elimu. Wengi wamesoma watenda kinyume na walivyosoma. Ma anna ala talibil ilmi, pamoja na kuwa ni juu ya mwanafunzi mwenye kutaka elimu, mas'uliyatun adhima, kuwa ana masulia, jukumu kubwa, bihasbi ma indahu min alilmi, kulingamana na alicho nacho katika elimu. Wewe una elimu, una jukumu kubwa sana kwa kiwango ulicho nacho, kuwa mwaminifu. Mbili, wa bihasbi hajati nnasi ilayhi, na kwa kulingamana na haja ya watu kwa hilo elimu, watu wa kuhitajia wewe, wewe mwenye kuhitajiwa, mpaka uwe makini sana. Wa bihasbi taqatihi wa qudratihi, na kulingamana na nguvu zake na kudra zake. Fa alayhi, ni juu yake, an ya'taniya bifahmi alilmi, abidiike na kufahamu elimu, wa tahsilihi, abidiike kulitafuta elimu kulipata. Kisha wa an yukhlisa lillahi wa yattaqi, amchakasie Mwenyezi Mungu na amche Mungu, elimu lake awe na ikhlas, na chochote ukikifanya bila ikhlasi hutoka baraka. Akhlis lillah, mchakasie Mungu kwa lolote unalolifanya. Wa ya'mala bima alima, atende kwa alichokijua. Falilmu amana, jamani, elimu ni amana. Audaaha Allahu iyahu, Mungu ameiweka hiyo amana kwa yule aliyempa elimu. Wala budda min adaiha, hapana budi mwenye elimu atekeleze hiyo amana, kama amara rabbuhu, kama alivyomwamrisha Mola wake mlezi. Na hapo pana dhambi kubwa zinaficha, ndugu zangu katika imani. Sisemi kwa kubahatisha, niko kwenye uwanja huu na nyinyi ni wajuzi wa hayo. Tayib, wala yatlubu riyaa wasuma, kwenye kisomo chake asitake ria na kutaka kusikika. Mimi nimesoma, taka nitajike, taka nijulikane, basi taichangaza kwa nguvu kufa kupona, hakufanywa hivyo. Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qul i'malu, Mungu amwambia Mtume, sema kuambia, i'malu, tendeni tu, fanyeni tu kazi yenu kufanya. Fasayara Allahu amalakum, Mungu ataiona kazi yenu mnaifanya, wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minuna, na waumini watashuhudia. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, na mtakujarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, awape habari kwa mliokuwa mkiyatenda. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fatalibul ilmi lahu thalathatu mawaqif, mwenye kutaka elimu ana visimamo vitatu. Mawqifu ma'a rabbi, pana kisimamo wa yeye pamoja na Mola wake mlezi. Ni kipi kisimamo cha mwenye kusoma chake pamoja na Mola mlezi? Bisidqi wal ikhlas, kwa ukweli na ikhlas. Moja. Wa mawqifun, pana na mawqif maa nafsihi, pamoja na nafsi yake, mawqifu yake na nafsi yake, bil ilmi wal amali, kwa kusoma na kutenda. Wa mawqifun ma ghairihi, kuna na kisimamo pamoja na mwingine, bitalimi wad-da'wati, kwa kufundisha na kwa kulingania, wa husnil khulqi, na tabia nzuri.
Aibu kabisa, ni msomi hakuna tabia. Na angalia, ndio mtihani ulioko katika society. Wasomi wengi na wengi katika wasomi tabia hamna, na tabia ndio kilele cha mambo. Bali naweza kusema kwa umekibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichojaa khuluq, lakini ikawa mwenye kukibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu na khuluqi hana. Wazi jamaa, tusonge tusiseme mengi. Walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni maulama. Naweza kutafsiri hivyo, bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa kile mnachokifundisha katika Qur'ani, wa bima kuntum tadrusun, kwa mnachokifundisha na mnachokisoma. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale wenye kuficha tulichokiteremsha katika ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada kubainisha kuwabainishia watu katika kitabu, watu hao ulaika yal'anuhumullah, watu hao hulaniwa na Allah, wa yal'anuhumul la'inun, almufassirun wengine sema hulaniwa na viumbe wote. Qala ta'ala, Mungu asema, alam yukhadh alaihim, je, hawakutukuliwa wao hawakuchukuliwa kuchukuliwa kitu gani? Mithaqul kitab, ahadi ya hiki kitabu, alla yaqulu ala Allahi illa alhaq, hawakutukuliwa ahadi kwa hiki kitabu kwamba hawatosema isipokuwa la kweli. Wadarasu ma fihi, na wakasoma waliomo ndani ya kitabu. Wadarul akhirati khairun lilladhina yattaqun, nyumba ya akhira ni bora kwa wale wenye kumcha. Afala taqiluna, basi hamutii akili. Araf 169. Ni ahadi iliyochukuliwa ya kuwa hamutosema isipokuwa ya kweli. Mbona mwasema uongo mkakata ukweli? Wakad jaa fil hadith, imekuja katika hadithi, wailun liman ya'lamu marra, adhabu kali kwa mwenye kujua mara moja. Wa wailun liman ya'lam wa lam ya'mal marratayn, na kuangamia adhabu kali kwa mwenye kujua na asitende mara mbili, kule mara moja huku mara mbili. Na katika challenge na ugumu ambao unaelekea mwendo wa taalimi, adamu tawaffuri alwasail wal asalib almuina fi isali almalumat, ni kutopatikana kwa wingi zile njia na uslubi zinazojulikana za kufikisha maalumati kwa wenye kupewa maalumati. Watu wataka kusomesha na vifaa ni vichache, hizo pia ni katika challenge. Wa adamu alqudrati ala taamul, kutokuwa na uwezo wa kuamiliana maa almustawayati alfikriya almutaaddida, pamoja na viwango vya kifikra ambavyo ni vingi. Huna vifaa, hutaki kwenda kutaka ushauri kwa wenye vifaa. Ndio hayo yanatufelisha sasa sana sisi Waislamu. Kifungu cha mwisho kuhitimisha muhadhara, ikiwa tuliusherehesha sana ungekwenda mpaka saa 4. Hapa pana muhimu sana, umuhimu sana wa kifungu cha mwisho, na nasema yote haya kuwatakuwa na umuhimu. Kifungu cha mwisho, kifungu cha mwisho ndugu zangu, wa minat tahaddiyat, na katika challenges, wasuubat, na mambo mazito magumu, allati yanbaghi an nushira ilaiha, ambayo yatupasa tuyashirie, wallati tuwajihu almasirata at-ta'limia, na ambayo yaelekea mwendo huu ya kitaalimu. Ya salam, sikutoka tuanze nilikuwa nikitafsiri ibara, nikinukuu, nikitafsiri, au sivyo? Sasa lisikilize ile ibara ya mwisho ili usiwe na mafhumu ya kuwa pengine ibara la mwisho limelengwa. La, Nimechangulia kusema wa min at-tahaddiyati was-su'ubati allati yanbaghi an nushira ilayha wallati tuwajihu al-masirata at-ta'limiyya adamu al-ihtiram, ni kutoheshimiana, ni kutoheshimiana. Na huu ndio mushikili mkubwa ulioko kwetu mtokapo. Kumekosekana kunachoitwa kuheshimiana kwa wasomi. Hakuna anayemheshimu mwenzake, hakuna anayemjali mwenzake, kila mmoja kwa lake, watu wenye dini moja, watu wenye akida moja. Hili ibara nimelitafsiri, na ni ugonjwa tulionao, na nafikiri ugonjwa huu umepenya kikwetu, kupenya umechambaa kuingia kila pahala. Allahu akbar. Haithu, kwa namna, inna min aljawanibi alilmiya, hakika katika pande za kielimu, an yakuna alinsanu muhtariman lighairihi, ni mtu awe na heshima ya kumheshimu mwingine. Shehe huu amuheshimu shehe huu. Wanafunzi wetu wakituona twaheshimiana, wataingia automatic katika kuheshimiana. Kwa nini? Kwa kuwa tumewaona viongozi wetu wako kwenye dira moja kuheshimiana, kulingamana na utaratibu wa usomi, na wao ndio wanaosomesha dini hii yatufundisha kuheshimiana. Mdogo amuheshimu mkubwa, mkubwa amuhurumie mdogo, na ni mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini limepotea hili sana na laenda kuvuruga kuvuruga sana. Naweza kusema si Kenya si Tanzania, hatujui aloshika namba nani. Hatuheshimiani, hatuheshimiani. Na sisi wasomi yapasa tuheshimiane. Kitu kisema simuheshimu kwa makosa yake, basi wewe waambiwa usimuheshimu mtu kwa sababu ya makosa yake, waambiwa nrekebishe mtu kwa makosa yake, usimwambie nkosea adabu mtu kwa makosa yake. Na nataka kuambia na mutanikumbuka, wama uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah. Na yasema magonjwa niliyotoka nao yaliyopo, magonjwa sugu kweli kweli, lakini kitu kimoja kitazidi kutumaliza. Mushkili tuuona mushkili, tukawa na shitaha katika kurekebisha mushkili, mishkili haitaondoka. Basi madamu fulani awachana naye, mwate, mwache, hii mwache mwache, ugonjwa hukua kisha hushindwa kuutibu. Atamwambiaje bana? Atamwambiaje? Wamuona mtu haribu, lakini sema mwache. Kwa hivyo mwache haribu nini? Nikinrekebisha. Unajua ndugu zanguni katika imani, mushkili mkubwa tulionao, mwambie mtu usawa kutaka kumrekebisha. We utaniamini, kuna watu wametoa majibu, mtu hansujudi Mola wake, hansujudi Mola wake, hufanyi wasiwasi wewe hansujudi Mola wake. Mwenye imani kipindi tu kikimpicha huwa kuna udhia udhia, mbona mimi naona mambo sampuli sampuli, walala hupati usingizi. Mungu akikupata nabo, la haula, magharibi sikuswali, waruka kwenye kitanda imani, uende ukatawadhi ukaswali, ukirudi kitandani walala usingizi radhiyatan mardhia. Vipindi vitano vikupite na huna wasiwasi, hula, hunywa, huoa, huzaa na hunsujudi Mungu. Siku utakayemwambia huyu mtu basi nsujudie Mungu, wallahi kumetoka jibu kujibiwa, swali wewe.
Swali wewe. Huu ni ujauri uko katika society jamani. Mtu akujibu kwamba kuwa swali wewe, wanitakia ni mimi. Tena mtu akwambie kila mmoja ataenda kwa amali yake. Mimi nilikwambia ataitukua amali yako, sikukwambia atakutukulia amali yako. Kila mtu ataenda na amali yake. Sasa una amali utakapokwenda nayo na umeniambia swali. Kuna jambo nataka niliseme, sitaki mwatekeshe kwa sababu ndilo. Kuna jamaa mmoja alikwenda Maka katika jamaa wa huko. Mimi kikwambia Makureshi tunao wakati huu, tena naweza kuambia tunao Makureshi wenye vitendo vya kushinda Makureshi. Tunao kina Abu Jahali, astaghfirullah min kulli dhanb. Alikwenda Maka kiasi ya mwezi nzima, alichangulia kabla kuhiji, akabahatika. Wakati wa nyuma ulikuwa ukikaa kiari, si sasa vikwazo ni vingi. Sasa mwezi siku 30 shekhe akagawanya baina Makkah wal Madina, kukaa huku na kukaa huku. Sasa vipindi vitano kwa haramu ya Maka ni laki ngapi? Hamfahamu jamani? Vipindi vitano ukaviswali haramu ya Maka, ujira wake ni laki ngapi? 500,000 mwanangu, au vipi? Au si 500,000? Akapiga siku 15 Maka kwa vipindi vitano kwenye siku 15. Bila shaka aweza kuwa aligonga kama milioni 1 hivi ukipiga hesabu siku 15 kwa kila siku vipindi vitano, 500,000 wako mahudarini. Sasa piga ni akiba, kila ukipiga utakumbuka niliyosema, umkumbuke huyo jauri. Akapiga na Madina siku 15. Madina vipindi vitano kwa ngapi? 5,000. Au vipi hapo? 5,000. Akapiga na Madina siku 15. Akasafiri akarudi zake kwao. Aliporudi zake kwao, katu kama alisujudia Mungu, hakuswali tena. Wakatoka jamaa kwenda kumpa nasaha, akamwambia mbona wewe watoka Maka mwezi nzima umerudi imekuwa huswali tena? Wallahi tena akauzungumza kwa utaratibu with confidence, hata hajali. Akamwambia la, si swali kikweli, nataka kuwapa nyinyi nafasi mufanye bidii mufike hesabu niliyofika. Sasa mimi si swali kwa sababu mpaka nihakikishe kwamba yale malaki na maelfu nishayakidhi, zishamalizika zile za Maka na Madina, basi hapo naweza kuingia msikitini kuswali, kwa sababu hata nyinyi sasa mkiswali mutanifika wapi? Huo ni ujauri. Mumepata hii point? Lakini tufunge muhadhara wetu kwa jambo hili, kunjua mswalina. Tena hili swala nataka niwaulize, yoyote aweza kujibu, wasiokuwa mashekhe. Lakini kunjua mswalina, swala lenu hili, kunjua mwenye kuswali, utanjua akiweko msikitini kuswali ama akiweko nje ya msikiti. Manake akiweko ndani ya msikiti ameswali, nje ya msikiti hajaswali. Hebu nani tajibu ili tunjue huu ni mtu wa kuswali, ni pale uko ndani ya msikiti ama nje ya msikiti? Jibu. Naam, ndani ya basi nitakansikie kwa sababu tuwasomeshana. Ndani ya msikiti ama nje ya msikiti? Nje ya msikiti. Watu wote wameafikiana nje ya msikiti. Safi, tutakuja. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kumjua mtu amefunga mpale uko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ndani ya Ramadhani. Mwasema kwa tahadhari kweli, baada ya Ramadhani au ndani ya Ramadhani? Very good. Sina haja ya kusherehesha, na niliuliza hilo kwenye muhadhara fulani kwetu likashinda, wala sisemi kwa fakhri. Jazakumullahu khairan jaza. Kumjua mtu huswali si ndani ya msikiti, ni baada ya kuswali akiweko nje ya msikiti. Kumjua mtu ni mfungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhani si pale uko ndani ya Ramadhani wafunga, ni baada ya kutoka Ramadhani ndio utajua huyu ni mfungaji kweli, na baada ya kutoka msikitini huyu ni swali na kweli. Kwa nini? Kwa sababu tutaitazama kipimo cha swala yake akiweko nje ya swala, na tutatazama kipimo cha saumu yake nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio tutasema huyu amefunga kikweli na huyu ameswali kikweli. Wazi? Nimefurahi kwa jibu, ndio raha kusikiza wasomi hawa. Tukatimishe kwa ukweli mliosema. Ukweli, si kila swala huitwa swala, wala si kila msikiti huitwa msikiti. Kwa nini kusema hivyo? Mfano, ukasimama hapa ukaelekea kibla, Allahu Akbar, ukasujudu, ukaruku, ukasujudu mpaka ukatoa salamu. Kisha mimi kamuuliza huyu mwanafunzi wangu hapa, Numan, huyu ndugu yetu yuafanya nini? Tanijibisha nini? Yuaswali. Kikwambia kile kikwetu, Numan bwana, yuaswali. Tanambia na yuaswali. Tumefahamiana? Uinabi wa kikwetu kwambia Numan, hebu mwangalie vizuri rafiki yangu. Wewe tanambia shekhe yuaswali. Kaambia no, yuaswali. Tambia yuaswali, mwisho tanambia kunikomesha. Mwangalie sasa, nikwambia anafanyaje? Acheza. Mwangalie amefanyaje? Allahu Akbar. Ameruku, amesujudu. Sasa tuiteje vipi? Tuite Simba ropa ama swali? Takuwa swala. Kwa hivyo tumehukumu swala kwa matendo. Je, hadithu musii salati, aliposwali matendo aliyoyafanya ilikuwa si matendo ya swala? Jibu, alikuwa matendo ya swala. Mbona alipotoa salamu Mtume kwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, na matendo aliyotenda matendo ya swala. Ni kwa kuwa si kila swala huitwa swala, si kila swala huitwa swala. Kwa nini? Kwa kuwa Mtume alimwambia jamaa mmoja, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Na kuna swala huitwa swala kwa sababu Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli. Umeshika hiyo point? Point number 2. Kila msikiti ni msikiti. Msiwe na hadhari. Kwa upande huu ikiwa mmenishinda, nami nitatafuta nafasi kwa upande mwingine washinde pia. Kila msikiti ni msikiti. Si umeona mshaanza kushindwa sababu muogopa kushindwa. Tumalizeni kwa sababu wakati. Si kila msikiti ni msikiti, lakini waweza ukasema ni msikiti kwa plani, mazoea. Tukaenda pahala plani, twajua sana kwamba kusema huu ni msikiti kwenye misikiti mingi kwa kuona mnara, tukiona pana kibla kimesukwa vizuri, kimechongwa chongwa na mawe vile nini, tukitazama juu ya mnara maspika. Ukiuliza nyumba gani hii, mtu atakwambia ni msikiti. Sasa ni kweli ni msikiti kiplani, ni msikiti kustahiki kuitwa msikiti? Twasema waweza kusema ni msikiti kiplani.
Si msikiti wa kustahiki kuitwa msikiti. Yaqulu Allahu ta'ala, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Huo ndio msikiti ussisa ala taqwa. Na msikiti mwenye plani hii waweza ukawa ni si msikiti. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman harab. Ni aya tukufu za katika Qur'an, na plani ni moja. Ukiambiwa utasema ni msikiti, lakini msikiti ni ulioasisiwa kwa ucha Mungu, kwa kufanywa ndani yake matendo ya Mwenyezi Mungu. Mimi nawatakia kila la kheri. Mimi nimefurahi na nyinyi hamkuwa kufurahika, na Mwenyezi Mungu atupe furaha ya dunia na akhera. Hilo ndilo la kuomba. Kwa kosa lolote nililolikosea, sikukusudia kukosea. Kiswahili chochote changu kilichopita, nina hakika hakina wasiwasi. Kwenye 100 ukishika moja ukilikosa, lifanye sadaka nkafara likupite, huwa hakuna wasiwasi. Mtu hupata mengi akakosa pia mengi, lakini nyinyi mumepata mengi, mmekosa mawili. Sasa isiwe ishu kwa mawili uliyokosa, kamata mengi uliyoyashika. Na nina hakika kila tukikariri kuja kisha mutanipata. Mimi nina watu wanitazama na wanitazama, hata hivi sasa kigeuza dira kinena kikwetu, kakiata Kiswahili hiki, kawatafsiria maneno ya Mwenyezi Mungu kwa lugha yangu ya kwetu. Kuna watu wananipata vizuri na tayari nimebadilisha lugha, lakini kila kukikariri ukinisikiliza utanipata, utanifahamu. Lakini sasa mazoea kizungumza mara kwa mmesahau, najifikiri niko kwetu tena, hata si Mombasa, kwetu faza ndani huko mashambani, ambao ukisikia mtu unena huwezi kusema Nkijerumani, Nkitaliani, maanake huwa mvua ya barafu ya teremka. Na bahati yenu siku zimeisha, lakini akipenda Mwenyezi Mungu ningelichagua muhadhara katika mihadhara iliyokuja, kagawanya kama ule alivyogawanya kuswali Maka na Madina. Umefahamiana? Ule aliogawanya Maka na Madina alipiga 15 huku na 15 huku, na taupiga muhadhara nipige 15 Kiswahili cha kueleweka nyote na 15 nijoko kwetu, kisha nioko watazama watazamana hivi. Mwenyezi Mungu atupe furaha ya dunia na akhira inshallah. Mwenyezi Mungu atuelimishe yenye manufaa, atunufaishe kwa alichotuelimisha, atupe hatima njema, atufishe kwa alilotuhitimisha nalo, atufufue kwa lile alilotufisha nalo, atutie katika Jannatul Firdaus. Kama tulivyokutana hapa kwa furaha, atukutanishe kwa furaha katika Firdausil Ala ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.